So I understand I was dead. I'm just asking myself, if this was my burial, if this is how you'll be celebrating me. Come on, guys, I'm alive. You know, I didn't believe when they wrote that I died of a road crash. Ushasoma mazishi yako. Then again I was, let me wait for the calls. Wa kwanza kunipigia alikuwa landlord, unalipa hii mwezi ama bado tunapita? The second one was my boss. Are you still coming to work? But I'm so glad. First of all, I thank God I'm alive. Yeah. And you know what they say? They say, if someone wishes you bad, God blesses you even 1,000 times, all right? I want to tell you one thing, okay? In life, if you want to know you're succeeding, you must see the number of haters behind you. If they don't talk about you, then you're not doing no nothing. You have to do something about it until they notice. Au sio? And the only person you should fear is only one.
Sijui
Let's go.
gani gani naweza kuifanya mwambieni huyo devil.
I got mean that one. Oh yeah.
Siogopi shetani, sagodi uko nami hadi kifo. Kanta na kesho, nipe nguvu na uwezo kijana na akili za mzee, daima niwe imara wasiniangushe.
Hey. Show him. Settle down. You know, it's amazing. Are you excited to see me? I'm so excited to see you. Those who are joining us from home, karibu sana. Those who are people at home, karibu sana. Turn to the person sitting next to you, give them a high five. And tell them you must have been a beautiful baby. Even if they don't look like it right now. Today is Take Two edition. That's the reason we decided to come here to Two Rivers, because you gave us an amazing time last time we were here, and we decided to come back. So you're absolutely amazing. We're loving it right here. Are you enjoying yourselves? Appreciate yourself for coming. Ladies, you're looking amazing. Beautiful. So in life is about second chances. Before I introduce the comedians here, it's about second chances in life. It's called Take Two. That's why we decided to come back again here. So not every day you get a second chance. And when you get that second chance, you need to grab it with all your might. It might be that situation where maybe usikizani na madhe na father. You know, you can't live like that because our parents are the second God in the world. You have to find a way of making up with them and creating that bond, because that blessing, you need it so much in this world. Take that second chance. So see, if you've been in school, ulisoma ukapata D minus, dunduri donkey. And somehow you found yourself in a company and now they want you to go back to school. Grab that opportunity, the second chance, and usome. You never know, you may be the next CEO of that company. Au sio? You need a second chance. If you've been in a relationship, they've not been working. They may not have worked for many people, but the second time it can work for you. Don't just throw away everything. Au sio? Na wale wamejaribu kupata watoi, unapata, they don't come, maybe because of fibroids and all that. Don't give up. Don't give up. Give it a second chance and grab it. You'll never regret it. It's about second chances, and I'm sure I'm talking to someone here. Don't waste it. Take it with all your might and run. Run away with it. You may influence more people than you can ever imagine.
Mutai.
Jambo. Jambo tena. Wacha nikunywe na chaisa. Acha mege. Ndio kuna siku ya na chaisa imeniletea shida. Nimeenda restaurant fulani kukula. Kufika nikafungua tu nikakunywa. Waiter akakuja akaniambia, "We don't accept drinks from outside." Nikamwambia, "It is not from outside, it is from inside." So badala ya kujibamba nikabambwa. So jibambe. Jambo. Unajua wasichana, tangu last week niseme story ya Korir. Wasichana wamekuwa wakiniuliza juu ya Korir, wanataka kumuona. Hakuna haja ya kumuona, naweza waambia venye anakaa. Okay, Korir is tall, dark. Hapo kwa handsome tusidanganyane. Hiyo ni personal. Tunaweza sema Korir is tall, Darren Mugabe Sam or something. So juzi Korir aliniambia anataka kwenda town, nataka kwenda kuona Kanju. Nikaona juu alimaliza form 4 inaweza kuwa dream career yake, si ndio? Ai, ona huyu msichana amevaa shades na ni usiku. Kwani unatembeanga na chuo yako? Wewe unahitaji refreshments. Wacha nikupatie fruitful. Shika, usiogope. Chibambe. So nikapeleka Korir town. Anataka kuwa Kanju. Unajua moto ya shule yetu ilikuwa masomo ikikataa jaribu mbio. Na unajua kazi ya Kanjo ni kukimbiza, si ndio? So nikaona atatoboa. Mimi nishaikuwa na hiyo experience ya Kanjo. Kuna siku tuko town, wakaanza kukimbiza watu, hata mimi nikakimbia. Nikakimbia kufika mahali, nikasimama, hata wao wakasimama. Ni waoga. Wakaniuliza kwa nini ulikuwa unakimbia? Na mimi nikauliza mlikuwa mnakimbiza nani? So si tumefika town. Kidogo kidogo tukaona watu wanakimbia. Ai, kupenduka sioni Korir. Nikafikiria ameanza kasi. He. Lakini nikamngoja hadi nikafikiria amepotea. Siku hiyo harakati ya kumtafuta nikapatana na mwalimu wangu wa primary. Akina nisahau, aliniita Chemutai Goitie. Class 2 East. Backbencher. No is mega number 1. Ana, kuna siku tuliambiwa tuende lunch alafu turudi shule. So mimi nikaenda lunch na sikurudi. Na singekaa nyumbani. So nikaamua kwenda kukaa juu ya miti. Hiyo siku nilikuwanga 1 GB. So nikakaa juu ya miti. Unajua ukiwa juu ya miti huwezi kuwa idle. Unaweza sinzia uanguke. So nikaamua nitakuwa nachokosa watu wanapita hapo. So mtu wa kwanza akapita nikamuita kss. Akapenduka nikamwambia unapenduka kss, ni jina yako. Wa pili akapita nikamuita kss. Kumbe ni ule mwalimu, si kwenda darasa yake. Akapenduka akaniambia Chemutai, tuonane kesho. Nikamwambia mwalimu kuja tuende mbinguni. So kesho yake venye nilifika shule nilijua atanipunish. So venye nilimwona akikuja hivi darasa nikakimbia hapo nje nika kneel down. Akaniuliza Chemutai, what are you doing? Nikamwambia mwalimu nilijua utanipunish, so kabla ukuje nimeona nijipunish. Akaniambia that is very nice. Akaita monitor wetu Chebet, enda uniletee kiboko staff room. Chebet akaenda akaleta kiboko. Akakuja akapatia mwalimu. Mwalimu akaniambia Jumamosi kujipunish, shika ujichape. Nikachukua na nikamwambia mwalimu nimejisamea.
Nikamwambia nimejisamea na nitajiongelesha ikuwe funzo kwangu na kwa wengine. Asanteni.
Haya.
Coming up after the break.
Cut money by the murume yo. Cut money by the murume yo. Yes. Ambari gani?
Put your hands together for Karis.
Ambari gani? Angalia mwenye karibu mwambie ambari gani? Mwambie ambari gani? Unajua watu wa regular, hebu nisikie hiyo. Ambari gani? VIP ambari gani? Mimi nina siri VIP. Watu wa regular wanaongea vibaya kuwahusu. Wanaongea vibaya. Nimepita hapo nyuma nikasikia, unajua hakuna kitu mbaya kama mmekuja wawili, mlikuwa mmebook regular, umekuja late, mmoja ndiye ame sit nini kwa VIP, mwingine ako wapi? Regular, na ni madem. Hey, hi. Alafu unajua hii screen inaonyesha watu wote. Sasa wanatextiana. Guy huko nyuma, wa guy. Sasa huyu mwenye ako mbele anamconsole. Guy, oh my god, guy. Mimi nimecheki venye huko kwa screen, wa umekaa na chali hot. Hapa hivi mbele guy, heri wewe, mi hapa wa venye tu tulisema, he, VIP wa huwezi pewa pesa na upewe sura. Naumia. Naumia. Kwa hivyo kama uko VIP na unajua uko na sura poa, sema ai. Inafaa hivyo. Inafaa hivyo juu si rahisi. Si rahisi. Na pia I would like to appreciate watu wetu wa kamera wenye wako hapa. Wapigieni makofi. Wanafanya kazi ngumu huko nyuma. Wanafanya kazi ngumu. Ubao wanakuanga discriminating. Kama J Blessing ako tu hapo, anakuanga na kativi kake, anaona kila mtu iko divided. So kuna venye anaongeanga vibaya kuwahusu. Leo nawaambia ukweli, si ndio? Unasikia tu anasema haya haya haya, camera one, camera one, nipatie miguu za Karis, miguu za Karis, miguu za Karis, nipatie miguu za Karis. Okay, row ya kwanza ya VIP, jamaa wa kipara, achana na yeye, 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 achana na yeye. Nyuma yake kuna kademu, nipatie smile yake. Nipatie smile yake. Simamia hapo, simamia hapo, simamia hapo. Haya, haya, haya. Avoid kitambi ya Jesse. Avoid kitambi ya Jesse. Game Park. Nani ameshaenda Game Park hapa? Game Park. Juu sijai no, nime notice once kwamba Mombasa kunakuwa na National Park. Shida sio National Park, shida ni hao matour guides. Unajua ukienda kama Nairobi National Park unapatana na mtu akwambia, now you see this lion is very dangerous but now you don't need to be close to it. Over there you can see there is an antelope and that antelope is a prey right now. Mombasa wanaongeanga uongo. Juu hakuna mtu amesomea hiyo kazi, aliachiwa na babu yake. Sasa yeye anajuanga yeye ni nini? Yeye ni mtu wa kuni.
Haya basi, watu wote wanifuate. Haya, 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 mchunge huko mbele kuna simba. Mi ndaongelea nko hapa, mnaenda sawa? Haya, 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 haya. Huko baharini kuna nyangumi. Kwa kizungu sijui, mi najua wanyama wote kwa Kiswahili, kwa hivyo kaa hujui kwenda. Hii hapa yaitwa paa, si paa ya huko, ni paa ama dikidiki, ukipenda antelope, sawa? Hii pale yaitwa nini? Marara.
Sasa huko hapa hivi, hii ndio simba marara.
Hapana mshenzi, marara ni zebra. Marara ni zebra. Haya, nani ako na 600 tuende ndani? Kwa sababu kama una 600 uko ndani.
Sasa katikati inafikanga wanaanza uongo. Haya, huku ndani juu wanyama wa baharini au wajuangi, nani anawajua? Tunajua tu fish. Na hiyo ingine inaitwa nini? Hii kuna ingine inaitwa kasa inaitwa kasa la nchi kavu. Mnajua hiyo ni nini? Tortoise. Hey, hey. So kama unaishi kasa, wewe unaishi nchi kavu. So anaanzanga uongo.
Huku ndani penye kuna kasa ya majini kuna mnyama anaitwa susu.
Huu mnyama ni hatari. Ilikuwa ni miaka mingi akakuja huku ardhini. Huku susu wakija wakapata wanyama wengine wanaitwa mila wote huku. Mkakuwa na shida, akakuwa na shida, wakakuja pamoja. Sasa tuna susumila. So sasa huyu susumila ametoka huko, sivyo?
Si ndio? Saizi kuna kitu moja imenikasirisha sana ambayo ni wifi kwa nyumba. Wifi, please ukiweka wifi weka kitu inaitwa parental guidance. Please, please. Tumeweka wifi alafu tukaweka parental guidance. Ubaya shosh alianza kukasirika.
Kwendeni huko mnadhani mimi ni mtoto mnaniwekea parental guidance.
Kwambia hapana shosh, ni muhimu sana. Hii kitu ni muhimu. Juu internet iko na mambo mingi, iko na Facebook, iko na Twitter, utaweza ona vitu ukose kulala, horror movie.
Hapana, toeni zote.
So tukatoa, tukamuacha. Kurudi asubuhi tulimpata ako nje ya nyumba. Shosh nini?
Huko shiki, wai.
Mza ni nini?
Mashetani zimejaa huko, mashetani.
Ni nini?
Mliniambia hiyo parental guidance, mimi ndio huyo. Nikaingia kwenye internet. Nika type horror movie. Ndio hiyo. Hamuniambiagi.
Kwa hivyo it's a high time uweke nini? Parental guidance. Ladies and gentlemen, that was my time. Asante sana.
And right about now, introducing all the way from Meru, the one cool yo Meru you've come to love. Show your love for Jasper Murume, yo!
They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty. My music so loud, it's swinging, they hoping that they can catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding, trying to catch me riding dirty. They can see me lean, so it ain't easy to be seen. See me ride by, they can see the gleam. Got a shine on the deck and the TV screen. Riding with a new chick, she like cola.
Twende, twende, twende.
Next to the PlayStation controller. It's a full clip in my send a jacker into a coma.
Haya, sima.
Girl, you ain't no crazy like crazy bone. Just
Nikuanga na utoto sana wewe. Hebu nipatie kuchu kuchu kuchu. Hebu nipatie marisasi. Babako akikupigia simu unasemanga unafanya kazi gani Nairobi? Ha? Because unakuanga na utoto sana wewe. Huh? I'm just arriving here with my nataka kaa hapa leo. What is this? What do you see? Does it look like a motorbike? Does it look like I'm bent? Does it look like somebody's girlfriend? No. Sasa, so this is a fantastic. Tunasumbuana sana hii Nairobi. Usiona mtu amekusumbua, amekusumbua mpaka unasikia tu kumwambia wewe, wacha kunifuata fuata bwana, mimi si bibi yako. Mpaka unasikia uendane ende yako umwambie tutakunyorosha. Watu tunasumbuana sana hii Nairobi. Mpaka nasikia kuroga. Niroge ama nisiroge? Niroge ama nisiroge? Baino, twende twende. Kasmane baita murume yo. Kasmane baita murume yo. Kasmane baita murume yo. Kasmane baita murume yo. Tulikuwa hapa njuzi njuzi, but tonight it is mbiga. Wanasema Jasper Murume is a bad nigga. Wanasema Jasper Murume is a Kasmane baita murume yo. Kasmane baita murume yo. Kasmane baita murume yo. Kasmane baita murume yo. Pigeni makofi. Hawa watu wananifurahishanga sana. Wananifurahishanga sana. Huyu mtu wa Kimbo ananikumbuzanga watu wa Nigeria.
Decided to finish us. This family cannot eat because of you. This family, nothing can continue because of you. Oh, piga vizuri ma poli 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 poli. Sina ni moja, sikiria. Wanaiwekanga wakati sasa kuna tension. In fact Nigeria, when they are shooting their movies, kuna kuanga na cast, kuna kuanga na crew, camera na mtu wa keyboard. Wanasahau wanaiweka mpaka wakati wa mapenzi. Azuka. Ah, no, Azuka, you know I love you. Azuka, I hear you're looking for Johnny. Azuka, don't look further. Don't look further. Johnny is here now. Azuka, I go love you. Azuka, I go love you with all my heart. Azuka, I go put you bele. Shikilia bwana. Hey. Usaiona wiki mbili ndefu. Wiki mbili ndefu. Mimi nilikuwa nimerelax tu hapo. Tuko kwa nyumba, tuko kwa kinja. Tunaangalia show ikiendelea. Si tumetulia hapo tu, show inaendelea. Tuko hapo kwa Kinja. Anaitwa Dennis Kinja, ni best yangu. Tulikuwa kwa nyumba yake. Tunaona kashow kanaendelea hapo vizuri, nikaanza kuona ma Twitter, Twitter, Twitter ikawaka moto. Twitter, Jasper Murume is the nigga. Jasper Murume is the OG. This is the man. He is the funniest man. Ikafika mahali Kaigo kakaniambia, zima ndeta, tupa hata simu. You are the OG. Kidogo kidogo, kuangalia simu inapigwa. Guess who? Guess who? My fellow OG, JC. James Severeni wa Meru. Akaniambia Twitter imewaka moto. Nikamwambia who doesn't know? Akaniambia hapana, rudi tena uangalie. You're trending for the wrong reasons. Nikaita Karwitha haraka haraka nikamwambia kuja kuna maneno hapa. Tukakuja tukapitia hizo mablogs vizuri, tukaziangalia. Si ati hatukusoma, tulisoma. Why can't why just read, soma tu unjibambe. Kuangalia tukaona vizuri. Wanaandika kidogo, wanaweka picha, alafu hapo chini wanaweka ka advertisement. Wanaandika kidogo, wanaweka ka picha, hapo chini wanaweka kanini? Nikajua hii ni biashara. Nikamwambia Karwitha tunafungua blog yetu. Kwani what does it take to start a celebrity blog? What does it take? A smartphone, si ndio? Most of the times this smartphone turns out to be smarter than you. Sasa, what else do you need? Bundles, si ndio? So people, let me tell you, what we do here is pure comedy. That is a bicycle. Sasa, if you look at this bicycle and see other things, my friend, the problem is with you. Sinda iko na wewe. Sasa, nashukuru sana.
Last thing, first of all, I have to apologize for last week's episode when it ilikatika. It was a technical hitch. There's a lot of things that happen here. By the time the show goes up on TV, NTV, and let's appreciate NTV first of all. They are all here for the support. 12 years. First of all, yeah, we've been this thing for so long, over 15 years. There's no way we can start tripping, man. We can't do that, man. Yeah, again, you don't, uweki, huwezi mkazo. You can't start explaining a joke. You get the joke. You know, like the way Jemutai jokes and you go, you get it, you move. You don't start explaining it. Anamaanisha maana ya ndani, ndani, ndani kabisa. Tutakupoteza. Kama tukisema mti ni mti. Tukisema nyanya ni nyanya. So don't overthink about it. This comedy, just have fun. Just get the joke. If the kid doesn't get it, that means the joke was not intended for the kid. They'll say, yeah. Otherwise, Otherwise, we'll go back to doing the same jokes we started with. Mimi kama utukufu rais, ningependa tingisha kidole ya nione tingisha kidole. Hawa wote wanasema na hiyo ni maendeleo. And that's why I keep on saying with politicians, they come and go. The only thing that will never go is this great nation, is this great unity, is this great happiness we have here, all right? Yeah? And come August, we are all going to vote. Ule atashindwa, they have to know. We can't have 15 presidents. We have to have one president. One is going to lose, one is going to win. I don't care who wins. All I know, the following day we'll be having a Churchill Show recording. All right? Because the country is bigger than any other individual, si ndio? Na lazima tusonge mbele, au sio? Your children have to enjoy what you've enjoyed today, all right? Na vitukuu na vitukuu na vitukuu vile wengine, sawa sawa. And let's thank God for the wonderful country that God has given us. Give God a big round of applause. You know, when I'm standing here, I can't tell which tribe you are from. I can't tell. I can only see the hijabs. I know those are Muslims. I can see Indians. I can see Mzungus. But I can't tell you're from Scotland, Sweden. I can't tell. When you are here, all of us, we are one. One love. Let's hold our hands together. We sing one love.
Are you ready to sing?
Let's go. One love. Oh, see you. Hold your hands like this. Sing it.
Coming up after the break.
Karau wako mbele, anza kutayarisha 50.
Hey. Demakufu. Wapindulia Demakufu. And right about introducing the man from the street. Show your love, one and only MC Oteke. Let's go, Demakufu.
Wewe Demakufu. Ndio.
Unaona? Yeah. Take it.
Oh. Wa, kata, kata. Wala, Demakufu. Akwapi ule kadem kana wikanga hapo mbele. Ah. Yokia mwenzako mwambie triki sana. Kabisa hapa leo nimekuja na mazuri ya fruitful. Najua mmeshiba kabisa. Anko acha kuniangalia hivyo, mimi nakukalia waiter. Tuko fruitful sasa tumejipanga. Kuna nasikia kuna flavor zote, orange, carrot, kuna pina colada, kuna zote. Nitapea nani? Sawa. Sasa nipewe mrembo. Kuna ya style noma. Ungekuwa gari ungekuwa saloon car. Yokia mwenzako mwambie triki sana. Ya kabisa. Manze mmerifika huku aje? Watu tao wana shida wakitusubua hao, Two Rivers ni wapi? Two Rivers ni wapi? Watu hawajui huku. Hadi nimepata idea sasa. Anko anaweza waambia hapa, mimi nataka kuanzisha sako ya kutoa watu Afya Center nikiwaleta Two Rivers direct. Na hii gari yetu hatutasumbua, tutaita mbwa. Hapo Afya Center hapo. Nikaendea anko, anko naye anafanya vitu zikae gumu atio ujue kuendesha gari lazima ukuwe na driving license. Ni lazima. Na ukiomba ya best yako na uendeshi kuna shida gani? Hatio lazima niende driving school. Nikamwambia basi nibuy uniform. Kaniambia driving school hainanga uniform. Kumbe mtu akisoma bila kuvaa uniform anaanzanga kuivaa akimaliza shule. Mnaona madereva wamezivaa. Mimi naye anko akaniambia nitafute shule tao. Hapo nikipata nimwambie, akanipea namba yake. Mimi naye siwezi sita, nataka kuanzisha hiyo kazi. Nikaambia Piento kuja twende shuleni tukasome. Niko na namba ya anko. Kaambia Piento tukienda driving school tutie bidii Tusianguke mtihani ya Matiang'i. Piento akaniambia sawa. Hiyo siku ingine inafuata, sisi na Piento tunaingia hiyo driving school hivi pole pole, hatutaki kuudhi school principal. Natembea pole pole hapo kidogo kidogo, Piento akaanguka kwa stairs hapo. Kamuinua haraka, unakosa accident driving school. Hiyo ni the same na Raila kuita Kalonzo kumwambia tuko pamoja. Piento kamutu tukatepe nikakainua haraka, tukaenda tukafika hapo driving school hapo. Kapata ka secretary tu wale wanakuwaga hapo. Kanduria mnataka nini kielele? Kaambia tunataka driving. Ana nini? Nikamtolea namba yangu nikampea kwa karatasi. Kapiga. Akiendelea kupiga ndio akatuambia endeni mkae pale, be patient. Piento akanigeukia akaniambia tuanze kuumwa na kichwa. Kamwambia mara moja. Kakaa hapo. Kakaongea na simu, kakaongea, kakaongea, ndio kakatuita tena hapo atuambia ati amesema wewe Tricky, mimi ndo nafaa kufanya driving, huyu mwingine hajulikani. Kamwambia sawa. Mimi ndo nataka kufanya driving, huyu anafanya conducting. Mimi niko hapa tunafunzwa driving hivi, kuendesha, kushika brake. Yeye ako hapa anafunzwa kufanya fanya vidole hivi. Makanga mbao mbao kayole mbao kayole. Dhate Githurai, dhate Githurai. So moja Rongai, so moja Rongai. Anafunzwa hizo kuwekelea pesa hapo kwa kidole. Nimejiseti hapo kabisa. So Piento nikaambiwa wewe rudi kesho yake, huyo asirudi. Kesho yake kufika hiyo daro ya mambo na driving hapo, napata tu ni utoto. Mwalimu nafika hapo napata wameng'oa Kathika Road, wamewekelea kwa meza. Hapo ndio anafunzia watu. Anatoa tu gari to watoto anawekelea hapo. Hapo ndo nikajua kumbe dere ndio afunzwe kubeba watu, lazima kwanza abebe wana. Akaanza kufunza hapo upuzi, hospital zingine anaziita road signs sijui nini. Yenye ilinifanya nikumbuke nikae rada. Ilikuwa imeandikwa 50, imewekwa kwa sako, nikajua inamaanishanga tu karau wako mbele, anza kutayarisha 50. Kabisa hizo vitu hiyo ilinipata vizuri. Naendelea na driving kabisa. Siku ya pili utoto kabisa. Kwa hiyo Kathika Road iko hapa. Hatika gari kako hapa tunaambiwa sijui lane, sijui roundabout na unaiona hapa. Akaekelea kagari hapa, akaniita. Ati kuja utoe hii gari hapa. Nataka uiweke pale. Mimi nashangaa mtu anaona sina nguvu kwa mkono ama. Mimi nikakuja nikashika kagari, nikainua hivi. Nikifika hapa ananiambia hapana, unafanya nini? Kamwambia napitia kwa flyover. Akaniambia haiwezekani, kamwambia ngoja uone. Hatio, aturudisha hapa, nataka upitie kwa lane 2 uzunguke. Kamwambia sawa. Karudi hapo, kashika kagari kangu, kaendesha pole pole. Kufika kwa roundabout nikasimama. Kaniuliza mbona umesimama? Kamwambia nimeona karau. Andawache kuniuliza maswali, nikaamua kumuuliza. Nikamuuliza Afya Center iko wapi ni paka. Juu hapa Afya Center ndio tunataka kuanza biashara. Stage yetu itakuwa hapo ya Mungu wa Sako. Hakuna mchezo. Mimi ndo nitakuwa dere nikiiva hii kitu, niko na makanga wangu professional wa kuimbia gari. Makanga wa kuimbia gari si mtu hivi hivi, natafuta muimbi mwenye anajua kuimba wa Kenya, na huyo nishamjua kwa akili. Natafuta jua kali. Tampata hapo tu Afya Center kwa umbwa. Watu! Watu! Na waita na mnakataa. Mnasema ati madrini ama vijana. Anaona shushu, shushu kuja uingie. Shushu anaingia. Safi sana, safi sana. Mtumba labda naweza work naye hapo. Nikuje naye hadi huku msanii mwingine wa kuimbia labda ni Nameless. Juu mimi ni mtu mkubwa, mfanyikazi wangu nitakuwa nawalipa na check. Nameless anapiga kazi siku yote, anapiga kazi siku yote. After hiyo siku siwezi mlipa juu check nitaandikia nani? Asanteni sana Two Rivers.
And Need to talk about, let's appreciate NTV first of all. Thank you so much for support, and NMG. Now, there's something amazing that NMG has at the Business Daily. How many read the Business Daily? Now, from tomorrow, Monday, Business Daily is coming to you in a very different way. They're relaunching after 10 years. That's right. The font is different. The graphics is different. The stories are shorter. You can read easily. And by the way, there's a pull out there called BD World. Make sure you get your Business Daily tomorrow as they launch and be part of the business community in East Africa is what you need to get. The Business Daily tomorrow, make sure you get your copy. All right? All right. Have a surprise act for you right now. I know it's always important to come for the live recording. Come on, reggae wako wapi in the house. Rise up on your feet. I want to introduce to you a superstar all the way from Jamaica, the finest lady from Kingston Town.
Ooh, yeah, yeah.
Show your love for Etana!
Hey.
Let's go, Etana!
When a man love a woman and a woman love a man, a Jah Jah bless.
Hey!
And I tell you, baby, I love you, you love me, a Jah Jah blessing.
Hey! Etana!
And when a boy love a girl and a girl love a boy, a Jah Jah bless.
Wewe!
And when I tell you, baby, I love you, you love me, Jah Jah.
Noma sana!
Hey, pull up that. Pull up that.
Wapi nduru ya Etana from Jamaica?
How you doing? It's nice to be here. I should say Jambo Kenya.
Hakuna matata. This is your first time to be here?
This is my second time to Kenya.
Right?
And I love the people, love the vibe.
You love, right?
It's just like Jamaica.
Yeah.
The difference is the language and the road. Yes.
You know, when I look at you, you look like you come from here.
I know I come from here.
You've done some amazing songs. Just drop one song that just lifts your spirits up.
Oh, pirates, yes, they rob I. Sold out to the merchant ships. Minutes after they took I from the bottomless pit. But my hands were made strong by the hands of the Almighty. Move forward in this generation triumphantly. Won't you help me sing? Yeah. These songs of freedom is all I ever had.
Yeah. Uh-huh.
This is my backup singer.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Uh-huh. Every time I think of a Jamaican artist when coming to this place, I want to think about Churchill Show. I want to say, Jesse, what you doing here? Even if you don't want to speak some English, just look at that girl and say,
Redemption song.
Yeah.
Yeah.
Churchill, you want to come in with the song?
Redemption song.
Yeah, redemption song.
Yeah.
Yeah.
Redemption song.
Yeah, you want to sing that again, girl?
Yeah. Redemption song.
Redemption song.
Yeah, come on, somebody sing once more.
Yeah, yeah, yeah. Redemption song.
Redemption song.
I need somebody to sing it louder, louder, louder.
Redemption song.
Redemption song.
Yeah, come on the song, girl.
Yeah. Redemption
Redemption song.
Come on, come on, come on,
song.
Eternal.
one more last time.
Yeah.
Hey! Eternal! Eternal, ladies and gentlemen. Eternal. Eternal, Eternal.
What happened to you?
Oh!
Hey, why you look so mad?
Eagle lost some.
Why you look so upset?
Because I like to be the redemption guy.
I want to bust his bubble, should I?
You want to get it? You want to?
I want to bust his bubble now.
Why?
Now, Churchill, wacha hii ni yangu.
I got really, yeah.
Si wewe ulikuwa umekufa.
No, honestly. I'll be.
Ngojea huko. We love him so much, so he didn't die.
Yeah.
Yeah, he's supposed.
Well, he can't. He can't.
Yeah, so he thinks we are in heaven, but this is earth.
Yeah.
How are you, my brother?
Yeah. I told you.
Yes.
I'm a comedian. Yes. Churchill is my brother. Hey.
Come over here. I need to introduce you. Let me tell you. I like to introduce you. And you want to introduce him or I can do. Go ahead.
That's my husband.